Okay, huyo anasema Dokta, je, utatufanya wenzio tuachike kwa ndoa zetu? Cause uteute tunasikiaga kwenye bomba na hamu ya tendo ishakuwa RIP. Maana yake kwamba hamu ya tendo ilishapotea kabisa. Ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo huwa inawakuta wanawake kukosa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia kupata shida ya uke mkavu. Changamoto hii hasa inasababishwa na nini? Kitaalamu, kwa hatua ya kwanza, mwanamke ambaye ana shida ya kukosa hamu ya tendo la ndoa lazima awe na shida ya uke mkavu. Mwanamke ambaye ana shida ya kukosa hamu ya tendo la ndoa lazima awe na shida ya uke mkavu. Uke mkavu unaweza ukapelekea mwanamke huyu badala ya kufurahia tendo la ndoa, anaweza akajikuta anakereka na tendo la ndoa. Yaani badala tendo la ndoa ligeuke na kuwa furaha, atajikuta anaanza kukereka na tendo la ndoa na anashindwa kulifurahia tendo la ndoa vizuri. Kujifunza zaidi kuhusiana na maelezo haya, kwa nini mwanamke anakuwa na uke mkavu, kwa nini mwanamke anakosa na hamu ya tendo la ndoa, nenda katika chaneli yangu ya YouTube inayoitwa Kuboja Joseph. Andika kwa herufi kubwa Kuboja Joseph pale YouTube. Hakikisha umesubscribe, umejisajili, lakini pia usiache kunifollow hapa, usiache kulike hapa, lakini pia kuweza kushare ujumbe huu na wengine waweze kujifunza. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako. Takie siku njema na Mungu akubariki.